Manake ni nini? Ni makubaliano ya kukaribisha uwekezaji katika bandari. Ni kama unavyoona makubaliano kwa mfano ya Afrika Mashariki. Afrika Mashariki tumesaini protocol mbalimbali. Hiyo protocol inatuwekea mazingira wezeshi yanayoruhusu sisi tuingie mikataba mingine mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia mkataba unaozungumziwa uwekezaji, ule ni mkataba unaitwa ni mkataba mwamvuli. Unatupa fursa kwa vitengo mbalimbali vilivyoko chini ya mamlaka kuweza kuingia mikataba hii midogo midogo ambayo inaitwa Host Governmental Agreement. Kwa hiyo kumekuwepo na maswali mengi yanaulizwa, mbona mkataba huweki kikomo? Huu mkataba ni wa umbrella, ni wa mwavuli. Mikataba itakayokuja midogo midogo kama mkataba huu umbrella unavyoainisha, umeainisha phases za uwekezaji. Kuna phase ya kwanza ambayo ni gati namba 0 mpaka gati namba 7. Tutakavyokuanza kuingia mkataba kati ya TPA na DP World, hiyo ndio itaanza kuleta okay, tunasainia nao kwenye hizo gati kwa muda gani, uwekezaji utakuwa ni wa kiwango gani, na taarifa mbalimbali. Kwa hiyo watu hapa sasa hivi tusichanganye. Watu wanataka kujua details sasa hivi, wakati tulicho saini sasa hivi ni intergovernmental agreement. Umesikia mara nyingi wanakisema ni kishika uchumba, kwamba okay, tunaanza sasa weza kuanza mazungumzo, tunaweza kuanza kufanya makubaliano mbalimbali. Kwa hiyo tulitaka kidogo tu raise awareness, ufahamu wa watu kujua kwamba huu mkataba makubaliano tulio sign, yaliyosainiwa sio mwisho. Haya makubaliano yanatupa fursa kuingia nilichokisema mikataba hii mingine inaitwa Host Governmental Agreement. Swali la pili ilikuwa ni kwa nini mwekezaji? Kabla hatujalijibu hilo swali, tukasema hebu tujilinganishe sisi bandari za Tanzania na bandari ya Dar es Salaam na bandari shindani. Na bandari shindani tunazozungumza, tunazungumzia bandari ya Mombasa, bandari ya Maputo, tutazungumza bandari ya Durban. Tukasema sisi ni bandari ya pekee, hususan bandari ya Dar es Salaam. Na hapa nitumie fursa hii kutofautisha bandari tulizonazo hususan ukanda wa bahari. Tuna bandari ya Tanga, lakini tuna bandari ya Mtwara pia. Mtwara tunaita ni seasonal port, ambayo mara nyingi inafanya kazi kwenye kipindi cha korosho. Ina gati kuu mbili ambazo serikali imetoka kuwekeza hivi karibuni, kuwekeza kwenye kuzipanua na kuwekeza kwenye vitendea kazi. Lakini baadaye kuna mpango kwa ajili ya makaa ya mawe ya Liganga na Mchuchuma kwa ajili ya kujenga reli ili iweze kuwa ni bandari ambayo ni active. Ukizungumzia bandari ya Tanga nayo kidogo inahusika kwenye mambo ya liquids, ukizungumzia consignment nyingine ya kwenda Rwanda, lakini bandari kuu ambayo tunaiangalia ambayo ni very strategic ni bandari ya kuu ya Dar es Salaam, ambayo kama nilivyosema 95% ya maisha yetu ya kibiashara, kufungua uchumi kunategemea bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiangalia ni bandari ambayo inahudumia pia nchi saba. Hamna bandari nyingine ambayo iko strategic kuhudumia nchi saba kama bandari ya Dar es Salaam. Lakini ukiangalia muunganiko tunaziita corridors, na sasa hivi tumejenga SGR, kwa hiyo tuna uwezo wa kuzihudumia zile nchi saba kwa ufasaha zaidi. Sio hilo tu, bandari ya Dar es Salaam ni bandari ambayo iko kwenye nchi ambayo yenye tunasema ni social economic stability, pana utulivu wa kisiasa na kiuchumi.